Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zuchu na mama yake Zuchu. Juma Lokole ameweza kuposti video ambayo nilikusogezea siku ya jana, ambayo ilimuonyesha Zuchu akiwa na mama yake na alikuwa kwenye maongezi ya hapa na pale. Zuchu akimuuliza mama yake mapiano asili yake ni wapi, na mama alielezea. By the way, siku ya jana nimekusogezea video hiyo na watu wengi walipenda sana maisha ya Zuchu na mama yake. Sasa na mimi tena nataka niwasogezee video hii ambao hawajabahatika kuiona video hii. Tutakaporejea tutatazama nini Juma Lokole ameandika na mashabiki mbalimbali wamezungumza nini. Tuiangalie chap chapu kwa sababu aliongea kwa muda mfupi tu.
Mama, amapiano imetokana na nini?
Wao wanajifanya piano yao hao Afrika Kusini si yao. Ni madufu yetu yanalia hivyo hivyo.
Ni yana Madu.
Mdundiko, vanga. Basi hivyo hivyo. Ndio hivyo. Sio yao bwana.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo mama yake na Zuchu alielezea mapiano asili yake ni wapi, na kweli wanaishi maisha safi kabisa, maisha ambayo kila mmoja anayasifia kwamba Zuchu na mama yake wanaishi kama mtu na shoga yake. Jambo zuri sana kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Sasa Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akaposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo, akaweka emoji za kucheka za kutosha, akasema kwamba ila napenda sana maisha ya Zuchu na mama yake, ila napenda sana maisha ya Zuchu na mama yake, kisha akaweka emoji za kucheka. Ukikaa nao ni kucheka tu. Naambiwa ukikaa na Zuhura na mama yake ni kucheka tu, kisha akawaachia walimwengu na wao waweze kuandika maoni yao, na maoni yamekuwa ni mengi mengi kinoma noma, maoni ni mengi haswa kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, na wewe ninakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye akaandika maoni yake akasema kwamba domo ulivyo mbovu na huyo Zuhura alivyo mbovu, usisubutu kuzaa naye, kazae na Tanasha Donna Oketch tena. Kazae na Tanasha Donna Oketch tena. Hizo pesa zinazowafanya mjione wazuri zina mwisho wake, na lili fesi zenu zitarudi, na tisha kazae na Donna tena. Ushauri tu huo nakupa, nakupa ushauri tu huo nakupa. Mkwe ndo huyo. Hivi Zuhura naye pamoja na kujiweka vizuri, lakini kuna muda anatoka nje akiwa ni mbovu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunampenda sana msanii wetu Zuchu, akaweka emoji za makopa kopa. Wengine bila makeup utazani ni mlima imejaa mabonde, utazani milima imejaa mabonde. Wengine utafikiria ni mawingu inataka kunyesha mvua. Kipenzi chetu ni Zuchu tu, Mungu amjalie mema. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, raha ya kutaniana na mama sorry, jamani, raha ya kutaniana na mama yako hasa akiwepo ukiwa naye. Wengine tumeshazika siku nyingi, mashallah, Mungu akuwekee mama yako mzidi furahi, mashallah. Akaweka emoji za kushukuru. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wako wanafurahi saa zote kwa sababu roho zao safi. Akaweka emoji ya kunyosha mikono, hawana ubaya na mtu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba twakupenda mama jamani, akaweka emoji za makopa kopa, kisha akaweka emoji za kucheka, ala aendelee kukupa maisha marefu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Bibi Zuhura ndo huyu ni mbovu kweli kweli, na hizo nywele Mungu nisamehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulishalipiwa mchezo hapo Juma. Juma akamtagi Koi akasema kwamba bosi wangu huyo, bosi wangu, bosi wangu huyo.
Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Khadija Kopa ana force mama yangu nakupenda, talabu zako zilikuwa nzuri sana. Kumbe bibi mkubwa naye ana rasta, ona sasa, I love you so much. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ndiye mkwe wa Diamond Platnumz. Huyu ndiye mkwe wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo piano asili yake ni Zanzibar. Kwa hiyo piano asili yake ni Zanzibar. Ila napenda sana huyu mama, yani namheshimu mno. Nampenda sana huyu mama, yani namheshimu mno. Makomenti za wadau kupitia ukurasa huu wa Juma Lokole tulizozipitia kwa uharaka zaidi ndo hizo ambazo tumekusogezea hapo, lakini komenti ni nyingi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.